Gatimu Mbugua, brother ya Betty Bayo, and on behalf of my brothers, I offer this tribute to you, my sister. Hello, our sister Betty Bayo. This should yet be another day that we should be standing with you. We should be having fun, engaging in conversation about stuff, and even arguing over everything we do under the sun. But you remain silent today, no word, no song, none of your warm jokes. This to us is very strange. We are so heartbroken on your demise. To me, you are gifted gospel musician and a voice of hope. To us, you are our last born sister, warm, vibrant, jovial, and full of love. You shouldn't have died. Your journey wasn't always easy, but if courage was a person, her name is Betty Bayo. We as family, we were blessed to know the real Betty. Let me tell you, the one who loved loudly, cared deeply, and always articulate, very articulate in her ways. In miraculous ways, you are able to hold each one of us and keep us united in your little ways. We are grateful to God for your life and the family that God gave you. God bless you. Thank you for loving us, for your inspiration, and the great honor you have brought to our family. We will miss you for everything you have become, not forgetting your pet name in the family, Nimuli. Once again, we are heartbroken. We have not yet understood why you did not stay with us longer. We had hoped that you will fight the health challenges with courage, emerge victorious, as you have always done. But we realize that this time you took the last bow, though it appeared to us like an impossibility. It is slowly dawning on us that you have left us, not to return back to the family. We love you so much. We miss you, our beautiful sister. We hope to meet you again in the land of beyond Florida. Till we meet, dear sister Betty Bayo, rest in peace. Your brothers, Moses Kariuki, John Ngugi, me Charles Gatimu, Nathan Kamau, Peter Njuguna, and Edward Kang'ethe. Kwaheri, our sister.
Ni miaka mingi sasa imepita,
Iko sawa, sitaki charge sana, acha niweke hivi. Kidogo, dakika 5, hii ina charge haraka.
ni miaka Kupata nafasi kama vile nilivyoagizwa na askofu wetu JJ alikuwa hapa katika ule mpangilio. Ningetaka kuombea familia. Jambo hili ni nzito sana, lakini Mungu yuko na familia.
Niweke 1995. 1995.
Si tungetaka kuombea familia dakika chache.
Hapo hapo. 1995.
Tuombee familia, ile huzuni ikawe nyepesi.
Yeah.
Kwa hivyo nitaomba
Inachajingi hiyo.
Imecharge already.
ya mwongozo wako mheshimiwa.
Hebu shikilia hiyo.
Haijashikiliwa vizuri.
Oh, okay.
Ifanye nini hapa? Hapa kazi hapa.
Nini?
He's reminding me
Ni kaza mkono.
ya kwamba before maybe we pray for the family, tutampatia Ben Githae.
Kaza kabisa. Ama inasonga songa.
Ben Githae, mpendwa, wewe umekuwa rafiki wa Betty Bayo
Wameingia wengi aje? Wamefika wengi aje?
Hata wameshuka shuka.
na timu mzima hii na Shiru wa GP.
Walikuwa tu something venye imeinama hivyo.
Shiru wa GP, Ngai akũrathime. Shiru wa GP, uko na neema kubwa Mungu amekupatia.
Tanunua power bank.
Ulipenda msichana huyu sana na mulipendana sana.
But hii inawekanga charge.
iPhone.
Shiru wa GP, usijawahi sahau hilo
iPhone iweke charge.
Hii imagine nikicharge asubuhi na charging the next day.
andiko tulilolisoma. There are people that comes into your life and God normally gives them to you as a gift.
Nikikuja ilikuwa 50.
Hawa ndivyo, huyu ndivyo ilivyokuwa kwako. Ulisimama naye, nilisikiza akisema ya kwamba even when hana njia, hana wezi akaomba, on a daily basis uliamkia kwake kumwombea. Mungu akubariki sana. Na mtumishi wa Mungu Shiru wa GP, ndungata cia Ngai citikoragwo na matũ.